Ni gani ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yes.
Harmonize bwana, naona siku ya leo kidogo Instagram tumwachie yeye kwanza.
Kwamba kamua leo kwa kufanya kitu, kamua leo kuandika vitu tofauti tofauti na mzoee ni sehemu ya maisha. Kamua leo au hivyo, na anajitangaza mimi sasa hivi niko hivi. No matter what, msijisikie vibaya, mimi niko okay. Kwa hiyo msishtuke, ni kubadilisha tu system ya maisha. Amemchana bosi wake tena kuja kutuandikia ujumbe mwingine hapa wa maisha.
Harmonize bwana, kuna ujumbe hapa ameweza kuandika special kabisa. Hiki kitu ambacho anataka kukifanya ni special kabisa kwa ajili ya mwanamke wake anayempenda kwa dhati. Na tumejaribu kufuatilia, kuna page hapa ambayo inaitwa, huyu anajiita Brian_TZ.
Okay.
Huyu Brian_TZ ndo mwanamke ambaye kwa sasa inadaiwa yupo katika mahusiano na Harmonize.
Sawa sawa.
Na ukijaribu kupita kwenye hii account ni ndogo sana, ina followers 22.8 sasa hivi tunavyozungumza. Utakapoenda labda utakuta imeshapanda, lakini hapa kuna wadaku wote wa Tanzania ambao unawafahamu wewe wameshaifollow hii account, lakini vile vile Harmonize Konde Boy kuna mkono wake pale ameshaweka kwa huyo mtoto.
Sawa.
Mtoto yuko vizuri, mtoto yuko poa. Ukiangalia sasa hapa ni Brian_TZ, manake baba au mama anaweza akawa mbongo, au sio?
Kwamba kwa sababu kuna hiyo TZ. Kwani TZ ndio huwa inaashiria Tanzania?
Nchi gani nyingine sasa inayoashiria TZ?
Yaani kwani huwezi kuweka hata TZ kana kitu kingine ina maana nyingine?
Hamna bwana. TZ
Lakini inawezekana. Tusikatae kwamba TZ ni huwa inaashiria tu Tanzania.
huyu ni Tanzania, Brian_TZ. Huyu ni mbongo. So hapa labda tunaweza tukasema baba au mama yake anaweza akawa amechanganya uraia kwa baba anaweza akawa kule lakini mama ni wa huku.
Okay, lakini mzungu yule. Okay.
Ukiangalia location yake pale kwenye picha yake ya mwisho yuko Phoenix, Arizona.
Okay.
Yuko Arizona pale. Alafu akaja hapa chini kitu ambacho amekiandika we outside. Ngoma ya Harmonize.
Ngoma ya Harmonize, okay.
Na comment za watu ni nyingi, wanamuita Mrs. Harmonize, Mrs. Harmonize, we love you, welcome to Konde Gang, nini nini.
Amejichanganya.
Kwani
Ameshaingia kwenye anga ya wambea wa Tanzania. Kwanza hapo mwenyewe alikuwa anashangaa namba ambayo inazidi kuongezeka. Mbona namba inazidi kuongezeka?
alafu comment zinakuwa nyingi.
Alafu za bongo.
Yaani bongo wengi, alafu ana comment Kiswahili, welcome Tanzania Shemela, welcome to Tanzania sister in law, we can't wait to have you in Tanzania, Miss Konde Gang, peace ya Harmonize.
Yaani
Hizo zote ni comment.
kwa hiyo manake
Konde Gang for everybody, enjoy good music dear. We can't wait to see you in Tanzania. Yeah, I love you so much. Love you Shemera, beautiful soul, Mrs. Konde Boy, Josh, welcome Tanzania Shemela.
mambo ni mengi sana. Kwa ameshakaribishwa, kwa hapo na feel proud, anajua kwamba hapa nimepata mashabiki na nipende nchi nzima.
Watanzania wengi.
Njoo sasa utajua ujui.
Harmonize bwana amekuja na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba napenda kila mmoja, nampenda kila mmoja out there. Anasema but, lakini nataka nimfollow mwanamke wa maisha yangu. Lakini nataka nimfollow mwanamke wa maisha yangu. So usijihisi kwamba sikupendi wala sikuheshimu baada ya kukuunfollow. Hapana, wewe una maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa ajili tu ya kumfollow mwanamke ananifollow chafu.
Mapenzi haya. Anawashusha wengine wote. Wale wote anatupilia mbali, akianza na kina Mondi, kina Alikiba, kina nani, wote ambao ameshatoa wengine, sasa anaanza tena na wale mbidi sasa ili awatoe.
Kajala. Sasa mimi nikuuliza, kina Mondi sasa inahusiana vipi na hii?
Wenyewe si manake alikuwa anapunguza. Kwa hiyo manake ambidi, yani lengo lake lilikuwa ni kutoa watu. Sasa sema hao ndio nianze nao kwanza kama mkwala. Nashusha kina Mondi, alafu kwa siku hao wengine wasije wakajisikia vibaya. Kwa mfano hapo na Monifollow jembe ni jembe. Anasema huyu kijana vipi, amekuwaje ghafla?
Lakini mshamuunfollow Mondi.
Lakini kwa sababu kashatoa taarifa kwamba Simba anaenda kwa Nifollow, ila amfollow tu mtu mmoja tu ambaye ni mpenzi wake mpya huyu, raia wa Marekani, kwa sababu amempatia Marekani, sisi tunaamini atakuwa ni raia huko huko, labda huko baadaye Wakija kutuambia wenyewe kwamba huyu sio, huyu ni Mbrazili, huyu ni mtu wa Denmark, huyu ni wa wapi, tutajua. Lakini wasivyo tuseme tu ni raia wa Marekani kwa sababu wamekutana huko. Na yeye Harmonize anataka abakize yeye tu, mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote. Imagine mtu anatuplia kule ndugu alafu anabakiza tu mwanamke.
Ameshatoa taarifa, anasema sio kwamba nyie kwangu hamna maana.
Na siku kiachwa. Siku kiachwa.
Eh?
Siku akiachwa.
Anafollow tena.
Kwa sababu watu watakucheka. Haya mapenzi haya bana,
Ila Harmonize aga anapenda kwa kasi sana.
huwa na kazi ya kasi ya 4G, ulivyonipita kakasi ya 4G chi.
Ulikuja nikiwa elimu simu nilipotezaga.
Sasa mshikaji hapo kashapenda na anaamua ku unfollow wana ambao kaishi nao kwa muda fulani, mmekuwa nao wote, lakini yeye kwa sababu kapata mtoto hataki uchafu mwingine, ili mwanamke ajione kama mimi ni special, kanifollow mimi peke yangu. Lakini mwanamke atakuwa ashakuona ulikuwa na watu umemfollow kwa sababu yake. Ipo siku huyu hao wanawake akija
Ila Harmonize ana vituko kwamba I wanna follow the woman of my life, so don't feel like I don't love or respect you after unfollow. Kwa kwamba nataka nimfollow mwanamke wa maisha yangu, kwa hiyo usijihisi sikupendi au sikuheshimu nitakapokuwa unfollow. Kwa nini hakuwa unfollow yani?
Sawa sawa. Yaani anataka asivi tu abaki, kwa mfano kama Alikiba hana mtu ambaye kamfollow. Umeona? Lakini yeye anataka tu amfollow mtu mmoja ambaye ni mpenzi wake. Atoe, maana wale wa follow haina umuhimu tena. Umeona? Hawana umuhimu wowote. Yaani hakuna kitu
Yaani unajua mimi nashindwa kuelewa. Sijui umeshanielewa kwamba anasema nataka nimfollow mwanamke wa maisha yangu.
mmoja tu. Yaani anataka abakize mtu mmoja tu, na huyo mtu mmoja ni mpenzi wake. Yaani wale wengine watu sio kama siwapendi, ila mimi asivi mambo ya kufollow si nini, kwa sababu unajua kumfollow mtu unataka wewe unaona update zake kila siku. Sasa yeye hataki kuwa anaona za watu wengine, anataka tu anaona mke wake.
Yaani mambo yatakuwa ni mengi.
Yatakuwa ni mengi, atakuwa mara yaani akiingia Instagram anakutana na post za mke wake tu kwa juu pale. Yaani zile ndio kwa sasa okay. Hataki kuona si mara Kalima story kama mara nani, hataki huo mambo hizo.
Kwa hao hawa ambao nao 289
Anawapiga chini. Zari kashusha watu, kashusha mpaka wamebaki si watu wangapi?
watu 8.
Watu wachache sana. Kwa hiyo naye pia anaweza akapiga chini wote, akamfollow mtu mmoja ili kumpa kichwa mwanamke ajiamini kwamba ajiaminishe kwamba jamaa ananipenda kweli.
Ila Harmonize.
Atakuja anapenda kwa kasi mno. Huyu ndo jana kwa sababu kwamba huyu jamaa ni mgeni kwenye mapenzi, ana kaushamba fulani. Sio ushamba, ni tofauti jinsi ya kupenda mtu. Kila mtu moyo wake akishapata demu anakuaje. Kwa Harmonize akipata demu huwa anaweza kasawa hata ndugu zake. Ndio maana aliweza kumpa milioni 30 Wolper na akashindwa kununua gesi 50,000 nyumbani kwao kwa sababu alikuwa amempenda yule mwanamke wake. Ndio hivyo yani mwamba mapenzi.
Kwamba nimpa
Milioni 30 akasahau kununua gesi ya 50,000 nyumbani kwao.
alafu watu wanasema maskini wa Mungu alinipa milioni 30 wapi? Wakati nilienda kwao tunapikia kuni kwao, akasema huyu alipewa milioni 30 lakini Harmonize kwa jinsi ambavyo alikuwa amempenda akasahau kununua gesi.
Tunapikia kuni. Yeah, yani ndio hivyo, yani anaenda kuwapiga chini kina jembe ni jembe, anaenda kumfollow mwanamke mmoja.